Kutembea na Yesu. Haleluya. Ninaposema raha, manake ni kitu ambacho kinakupa amani. Bwana asifiwe sana. Kinakufanya ufurahie unapotembea na nani? Unapotembea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kutembea na Yesu, huwa tunatembea na Yesu baada ya kuokoka. Amen. Baada ya kuokoka ndipo unaweza kutembea na Yesu. Kama hujaokoka hauwezi ukatembea na Yesu hata siku moja. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna raha ya ajabu ambayo haielezeki. Kwa sababu kabla ya kuokoka tunakuwa na mizigo mingi, na hiyo mizigo inakuwa ni mizito, inatulemea. Tunakuwa hatuna amani, tunakuwa hatuna afya ya kutosha, tunakuwa hatuna furaha iliyokamilika. Haleluya. Kwa hiyo hata amani ile inakuwa haipo, tunakuwa tunaishi kwa uchungu, tunaishi tukiwa na mawazo, msongo wa mawazo unakuwa mkubwa mpaka unapelekea kuwa na pressure. Haleluya. Kwa sababu gani yote haya yanatokea? Ni kwa sababu uko nje ya Kristo. Haleluya. Lakini ukimpokea Kristo, maanake unakuwa unatembea pamoja naye kila mahali ambapo unaenda, unakuwa unaenda na Kristo. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo Yesu unapompokea, kuna raha nyingi ambazo unaweza ukazipata, ikiwemo kupokea uzima katika mwili, nikimaanisha afya. Anaimarisha afya. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Zaburi ya 103 sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 6. Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Haleluya kanisa. Jina la Bwana ibariki sana. Jambo la muhimu na la msingi ambalo Yesu analifanya kwenye maisha ya mtu, jambo la kwanza ni kumsamehe dhambi zake zote. Dhambi ndiyo ambayo inampa adui uhalali wa kukufanya vile anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa mtenda dhambi, inakuwa ni nafasi ambayo unampa shetani akufanye vile anavyopenda mwenyewe. Unalazimika kuwa ni nyumba ya mashetani. Mashetani ndio yanakuwa yanaishi ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutenda dhambi, kwa sababu ya dhambi zinazokaa ndani yako. Kwa hiyo Kristo anapoingia ndani yako, kwanza kabisa anakusamehe dhambi zote. Lakini pia kama kuna maradhi unayo ndani ya mwili wako, Yesu anasema anakuponya na magonjwa yako yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni raha namba moja, kwa sababu huwezi kuwa na raha ikiwa unaumwa, ikiwa na magonjwa, afya yako ni dhaifu, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuona raha yoyote, kwa sababu mwili huwa unahisi maumivu. Sema amina. Maandiko yanasema miili yetu ni midhaifu. Kwa hiyo huwezi kuwa na raha hata ndani ya imani ikiwa umekamatwa na magonjwa, unaishi ndani ya magonjwa. Kwa hiyo unapompokea Kristo, anakusamehe dhambi zako zote, alafu anakuponya na magonjwa yako yote, unakuwa mzima. Haleluya. Lakini pia mstari wa 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Sisi ambao tumeokoka huwa siku zote adui anatuwinda tuangamize. Wewe unaweza usijue na usitambue ni namna gani shetani anakufuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza usifahamu, ila unapokuwa uko ndani ya Kristo, manake Mungu ndiye anayekuwa anakukomboa uhai wako na kaburi. Haleluya.
Hata kama wanakuwa wamekuchimbia shimo, wanataka uangamie, wanataka ufe, Yesu anapoona hicho kitendo, ikiwa wewe hujaona, Yesu anakuwa ameshaona tayari. Kwa hiyo kabla jambo halijatokea, Yesu anaingilia kati, analizuia mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunapambana kwenye ulimwengu wa ndoto. Unakuta unapambana na majitu, unapambana na majeshi. Hayo majeshi yote yanakuja kwako si kwa lengo jema, yanakuja kukuangamiza. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine wakishindwa kwenye ndoto unakuta wanaamka wakiwa marehemu, wameshakufa. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho hana Yesu, yuko yeye kama yeye. Yesu hayupo. Yesu ni roho. Unapokuwa unatembea na Yesu, hata vita vya kiroho, Yesu ndiye anayekutetea na kukushindia. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa nje ya Yesu, adui akipanga lolote linaweza kutokea kwenye maisha yako. Akisema leo wewe uondoke hapa duniani, unaondoka. Bwana asifiwe. Akisema leo wewe upate ajali, unapata ajali. Kwa nini unapata? Hakuna wa kukusaidia, huna kinga. Maandiko yanasema Yesu ni ngome yetu. Sema amina. Yesu ni mwamba wetu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa ni ngome. Hata kama amekutegea ajali, Yesu anatangulia mbele yako, anaiondoa ile ajali. Unajikuta umevuka salama. Sema amina. Mpaka wale maadui wanabaki wanashangaa kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani? Mbona mitego yetu imebaki kimya, haijamnasa? Kwa sababu gani? Ndani yako unatembea na Yesu. Kwa hiyo kukaa nje ya Yesu kuna hasara, unakuwa kitoweo cha shetani. Haleluya. Mwambie jirani yako kama una Yesu pole. Mwambie kama una Yesu ndani yako nakupa pole. Bwana asifiwe sana. Hutapata furaha sehemu yoyote, hutapata amani sehemu yoyote, isipokuwa amani ya kweli na furaha ya kweli inapatikana ndani ya Kristo. Sema amina. Nje ya Yesu ni mateso, nje ya Yesu ni kuonewa, nje ya Yesu ni kuteswa na majinamizi. Usiku kucha ulali, unakabwa koo na koroma, na unapokoroma ndivyo wanavyozidi kukukaba. Sema amina. Sio kwamba ukikoroma watakuhurumia, hawakuhurumii. Bwana asifiwe. Wanaona hili ni sponji letu, hili ni godoro letu, halina Yesu, limezima, moto hakuna, limekuwa la baridi. Kwa hata kikao wanaweza kufanyia kwenye mgongo wako. Haleluya. Walio nje ya Yesu ni watumwa. Haleluya. Anaamka asubuhi amechoka, utafikiri ametoka kubeba magunia ya mchele. Anatembea anajinyosha, bado uchovu uko pale pale. Haleluya kanisa. Sasa unajiuliza, huyo mtu alikuwa amelala usiku kitandani, na pengine amelala saa 2, lakini anaamka asubuhi yuko hoi. Usiku alikuwa anafanya kazi gani? Wenzako wamekubeba, wameenda kukufanya sofa kwenye kikao chao, kwenye vilinge vyao. Kwa mwenyekiti wa wachawi anakaa kwenye mgongo wako, alafu anaanza kutoa ajenda za kikao mpaka kinaisha, ndo anaondoka kwenye mgongo wako. Haleluya. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa hiyo mpaka kikao kinaisha ndo anakuacha sasa. Asubuhi sasa unapoamka mgongo umekamata. Kila ukisema uamke kitandani mwili mzito, utafikiri wamekubebesha mzigo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo yote tunayapitia tukiwa nje ya Yesu, lakini ukiwa ndani ya Yesu mchawi hawezi kukukalia, kwa sababu unakuwa ni moto katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho unakuwa ni moto, huwezi kukaliwa na majini. Wanaokaliwa ni wale waliopoa. Hata kama umeokoka, kama unanigwa usiku unakaliwa na wachawi, wewe umekufa. Sema amina, hata kama ni ngumu kusema amina. Sema amen. Kama umeokoka na bado unakaliwa na wachawi, wewe ni mzembe. Yaani wewe ni mzembe. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa nakaliwa. Sema amina. Najua mateso ya kukaliwa na wachawi. Yaani nafika usiku naogopa kwenda kulala. Unaamua tu bora ukae hapo kwenye kiti, mbwa akikushambulia ndio unasema basi tu ngoja tu niende. Unalala tu tayari wamefika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unalala tu wamefika. Wanakukalia, wanakukalia. Ukisema uite Yesu haitoki, sauti wamekamata. Unaitia ndani kwa ndani Yesu. Sauti wamebana. Bwana asifiwe. Kile ukisema uinuke wamekukaza. Walio nje ya Yesu hayo ndio maisha yao. Mwambie jirani yako kama haupo kwa Yesu karibu. Mwambie hakuna gharama yoyote, ni bure kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naonewa, nilikuwa nateswa. Nilipompokea Yesu ilikuwa ndo dawa yangu. Wenyewe waliondoka. Sema amina. Baada ya kunikandamiza nikawa na wakandamiza mimi. Haleluya. Hiyo ndo raha ya Yesu. Unapoingia ndani ya Yesu anafanya mageuzi. Sema amina. Yale waliokuwa wakikufanyia unaanza kuwafanyia wao. Sema amen. Ulikuwa ukilala usiku wanakukandamiza, sasa wao wakisema tupumzike, wewe umeshawasha moto. Sema amina. Hakuna tena amani kwao. Kwa sababu gani? Tayari Yesu amesha kuvika uwezo na nguvu zake zinakaa ndani yako. Haleluya kanisa. Kwa hapa anasema na kukomboa uhai wako na kaburi. Siku zote maadui zetu wanataka tufe. Hata unapopanda daradara wanakuona, wanatega ajali zinadunda. Sema amina. Wanatuma mishale inadunda kwa sababu uko ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu kuna faida, kuna raha. Asubuhi unaamka na nguvu zako, hata kama umelala saa 8. Unapoamka asubuhi, yani una nguvu zote. Hakuna udhaifu. Lakini mtu analala saa 2 ambaye hana Yesu, aamke asubuhi, utafikiri amekesha mpaka saa 10. Na kweli kakesha kwenye vilinge vya wachawi pasipo yeye mwenyewe kupenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Natamani mwaka unaokuja utembee na Yesu. Sema amina. Utembee na Yesu tangu Januari mpaka maisha yako yote. Ukitembea na Yesu utaona ushindi. Sema amina. Hakuna ambalo litakushinda. Hakuna adui atakayekuweza. Ukitembea na Yesu, haya yote ninayoyasema hapa hayawezi kukupata. Kwa Yesu kuna usalama. Amen. Yesu ndo amani yetu, Yesu ndo furaha yetu. Ukikutana na mtumishi wa Mungu amechangamka, anafurahi, hata kama hana mia mfukoni, ujue chanzo cha furaha yake sio pesa, bali chanzo cha furaha yake ni Yesu aliyempokea ndani yake. Mpagani akiwa hana hela ananuna. Bwana asifiwe. Hata kama ni mwanandoa, akiwa tu hana hela, hata nyumbani hakai. Kama ni mwanaume anakuwa na ruti ambazo hazina kichwa wala miguu. Sema amina. Anaogopa tu mama hapa atadai hela. Bwana asifiwe. Mbali na uzima wa kimwili, bado kuna uzima wa milele. Danieli 12 mstari wa 2. Fungua kitabu cha Danieli. Danieli 12 mstari wa 2. Biblia inasema Danieli 2 mstari wa 2, Danieli 12 mstari wa 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima milele, Wengine aibu na kudharauliwa milele. Bwana asifiwe. Umesoma hapo eh? Wengine wengi wao walalao, wengine wataamka wapate uzima milele, na wengine wataamka wapate aibu na kudharauliwa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu unapokuwa unakufa ukiwa ndani ya Yesu, tayari Yesu ameshaweka uzima milele ndani yako. Kwa anasema utaamka, utaenda mbinguni na utapewa uzima wa milele. Sema amina. Utapewa kuheshimiwa milele, utapewa utukufu milele, utakaa katika utukufu pamoja na Yesu. Lakini yule ambaye anaishi nje ya Yesu anasema ataamka sawa, lakini ataishi katika aibu na kudharauliwa milele. Chaguo ni lako. Mwambie jirani yako, chagua mwenyewe. Haleluya. Yesu anasema nimekuwekea njia mbili mbele yako, kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti. Chagua wewe mwenyewe. Uzima ni pale utakapomwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na mauti ni pale utakapomkataa, utakaposema kuokoka ni ujinga. Wewe umechagua nini? Mauti tena ya milele. Tunaelewana vizuri? Mwaka huu ulipuuzia puuzia, ulitembea na Yesu kizembezembe, ulikuwa goigoi, ulikuwa ueleweki. Tamani mwaka huu upokee kwa ushindi na ukatembee na Yesu kwa uaminifu, ili akupe uzima wa milele. Hata ukifa leo uwe na uhakika wa kwenda kuingia mbinguni. Sema amina. Wengi wanaandika malengo ya mwaka. Yesu nimiliki gari, nimiliki nyumba, Yesu niwe tajiri, lakini anasahau kwamba Yesu nisaidie nitembee na wewe. Hilo alimo ni ishara ya kwamba watu wamependa sana dunia kuliko Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni raha za kuishi na Yesu. Unaishi kifalme. Sema amina. Zekaria 2 mstari wa 8. Zekaria 2 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana Bwana majeshi asema hivi, ili nitafuta utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema Bwana majeshi asema, ili nitafute utukufu. Mungu huwa anajipatia utukufu kwa maadui. Sema amina. Anasema yeye anayewagusa nyie anaigusa mboni ya jicho lake. Nani anaweza kugusa mboni ya jicho la Mungu? Ikiwa tu mboni ya jicho la simba huwezi kugusa, utagusa mboni ya jicho la Mungu? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Yesu unakuwa na ulinzi mkali kuliko hata rais. Katika ulimwengu wa roho unatembea na mabodigadi. Sema amina. Kila unapotembea umezungukwa na mabodigadi. Ndio maana inaweza ikatokea ajali ukajikuta wewe umerushwa mbali, wengine wanalia huko, damu zinamwagika, wewe uelewi umerukaje mpaka umefika mbali kabisa na uko salama kabisa. Manake wapo malaika wanaotembea na wewe, wanakurusha mbali na ile ajali, unakuwa salama. Sema amina. Hata kwenye ulimwengu wa ndoto ukilala, hata kwenye usingizi ukilala, Mungu anakuzingira, malaika zake wanafanya kituo unapolala. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao. Maana kuweka kituo, manake wanakaa hapo, wanaweka kambi. Sema amina. Wanaweka kambi kwamba hapa ni kazi yetu, ni wajibu wetu kumlinda huyu. Kwa hiyo unalala uko ndani umekoroma, unakoroma kabisa, wenyewe wapo huko wanakulinda. Hawagusa nini? Haigusa mboni ya jicho la Mungu. Nani anaweza kugusa mboni ya jicho la Mungu? Hakuna. Haleluya kanisa. Kwanza hata kumwangalia tu hivi Mungu hakuna anayeweza kuhimili. Sasa fikiria ni namna gani Mungu anatulinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Mbali na hapo, kwenye ulimwengu wa roho kuna mishale mingi huwa inarushwa, kuna majini huwa yanatumwa kupambana na sisi. Na kadri unavyokuwa kiroho ndivyo na majeshi yanayopambana na wewe yanazidi kuongezeka. Tunaelewana vizuri? Haleluya kanisa. Tunaelewana vizuri? Yesu atakupigia tuendelea kudekudeku. Unataka ubembeleze bembelezwe. Hujaja kanisani unataka upigiwe simu. Usipopigiwa simu, oh, ili kanisa halina upendo. Mimi sijaenda kanisani siku ya tatu, wiki ya tatu, mwezi wa ngapi usijakanyaga hawanipigii. Basi hilo kanisa halina upendo. Yesu anasema kila mmoja abebe msalaba wake. Sema amina. Hakuna kubebeana misalaba hapa. Mimi wa kwangu nani atanibebea? Bwana asifiwe. Mimi nani atanibebea? Nianze kukubebea we msalaba. Yesu alisema kabla hujaokoka piga hesabu. Sema amina. Je, huu msalaba nitafika nao kileleni au nitaishia kwenye bahari ya Shamu pale? Bwana asifiwe sana. Au nikikutana na ile bahari ya Shamu nitasema hapa hapa haiwezekani kuvuka, ngoja tu maisha yangu yaishie hapa. Tunaelewana vizuri? Bwana asifiwe. Wako watu wanacheza na imani. Nataka umbembeleze, msukume sukume kama gari bovu. Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani unatembea ukiwa ni marehemu. Maiti zote zifufuke mwaka 2024. Kama we ni maiti ufufuke. Haleluya. Ufufuke kabisa. Alafu nao unaridhika kabisa. Hao pengine bibi yangu anataka nikapalilie kaburi lake. Umeokoka hapo. Au bibi anataka msimu wa bibi anataka nikapalilie kaburi, na anaenda mtu anasafiri. Nina safari naenda kusalimia nyumbani, kumbe bibi yake ikamtokea. Tunajitesa kumwandikia barua, hiyo barua sio anaipelekea hiyo mizimu. Na anakuambia ile kuridhishe, nipe na barua kabisa mtumishi. Anarudi hana barua. Sisi tumemtuma na barua, yeye anarudi hapa arudishi barua. Haleluya. Hiyo barua aliacha kwa mizimu. Ndio ibada zake zilikuwa huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ufufuke. Sema amina. Hakuna kutembea maiti maiti hapa. Hakuna hicho kitu. Sasa kama umekufa ukiwa hapa duniani, siku hiyo si ndio utakuwa marehemu kabisa, uliyeoza unanuka. Kataa kuwa maiti, sema amina. Kataa kuongea na mizimu, na ili hiyo hali kuondoke lazima uokoke, sema amina. Hakuna dawa nyingine, ni kuokoka, kumkimbilia Yesu. Yesu ndo atakomesha hiyo hali. Tunaelewana vizuri? Kuna watu wameokoka majina tu, anaitwa Esther, anaitwa si nani, majina ya kitakatifu kabisa, lakini maisha yao ni ya kidunia. Hakuna cha imani hapo. Tunaelewana vizuri? Sema Yesu tusaidie. Kwa hiyo kama mboni ya jicho lake anavyoilinda ndivyo anavyokulinda wewe. Sema amina. Kwa hiyo lazima tufufuke katika wafu. Namba 4, anatupa uwezo wa kuwashinda maadui zetu. Hiyo ni raha ya kukaa na Yesu. Amen. Anakupa uwezo wa kuwashinda maadui. Haleluya. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 22 pale na kuendelea. Kutoka 14. Biblia inasema 22, 14 22. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao Mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri. Hebu sema Bwana akalichungulia jeshi. Sema kwa ushindi, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri, wanaenda wapi? Wanaenda Kanaani. Wameshaanza safari yao. Wote tunajua kwamba Waisraeli walikuwa watumwa kwenye nchi ya Misri kwa muda wa miaka mingi. Sema amina. Waliteswa sana kule. Mungu akamtuma Musa akawatoe.
Kueleza.
Bwana Yesu
Siwezi kueleza, ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu
kwenye ndoa yangu,
ametenda miujiza nami siwezi kueleza.
Bwana Yesu
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda miujiza nami siwezi kueleza.
huyu Yesu
Ametenda maajabu.
Wapo ulioanza nao mwaka leo hii tumewazika, lakini Mungu amekutetea. Kuna kesi ulipitia, kama si Mungu kusimama leo ungekuwa jela. Kuna mambo mazito umepitia 2023, kama si Yesu kusimama ungekuwa mahala pengine. Hebu angalia ukuu wa Mungu, angalia Mungu alivyosimama na wewe. Wenzako mwaka huu wanahesabu siku walizoishi kwa amani, wanahesabu siku walizokaa kwa amani kwenye familia. Mara nyingi wamekuwa watu wa mabaya, misiba, mafarakano, kesi, magomvi kwenye familia, wanagombana wao kwa wao, lakini wewe haikuwa hivi. Za zamani ninaziacha, yale ya kale ninayaacha.
Za zamani ninaziacha, yale ya kale ninayaacha.
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu uniongoze, Roho Mtakatifu nijalie neema, kwa kuwa leo mwaka mpya unanikuta nyumbani kwako, nisaidie hii hali niendelee nayo kuanzia Januari, niwe mtu ninayekupenda wewe, niwe mtu ninayekutumainia, ninayekutegemea.
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu uniongoze, Roho Mtakatifu nijalie neema, kwa kuwa leo mwaka mpya unanikuta nyumbani kwako, nisaidie hali niendelee nayo kuanzia Januari, niwe mtu ninayekupenda wewe, niwe mtu ninayekutumainia, ninayekutegemea.
Mwaka 2023 nimekuwa mtu wa ajabu, nimeenda mbali na uso wako, nimetanga mbali na wewe.
Mwaka 2023 nimekuwa mtu wa ajabu, nimeenda mbali na uso wako, nimetanga mbali na wewe.
Mwaka huu ninaoanza, nisaidie Yesu, niwe mtu wa ibada, mtu wa kusali, mtu wa maombi, niwe mtu wa kukesha, wa kuomba, wa kufunga, niambatane na wacha Mungu wanaokupenda, wanaokutegemea.
Mwaka huu ninaoanza, nisaidie Yesu, niwe mtu wa ibada, mtu wa kusali, mtu wa maombi, niwe mtu wa kukesha, wa kuomba, wa kufunga, niambatane na wacha Mungu wanaokupenda, wanaokutegemea.
Tabia zote za kishetani nazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tabia zote za kishetani nazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe Lusifa, ninakukataa kwa jina la Yesu.
Ewe Lusifa, ninakukataa kwa jina la Yesu.
Umenitumia 23, hautanitumia mwaka ujao.
Umenitumia 23, hautanitumia mwaka ujao.
Umenitesa 23, hutanitesa 24 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umenitesa 23, hutanitesa 24 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zile ngome zilizokamata uchumi wangu, maisha yangu, ndoa yangu, 23 hazitakamata uchumi wangu, 24 hazitanitesa 24.
Zile ngome zilizokamata uchumi wangu, maisha yangu, ndoa yangu, 23 hazitakamata uchumi wangu, 24 hazitanitesa 24.
Hizo ngome nazitangazia, hili ni tangazo kwa mashetani, kwa wachawi, kwa washirikina.
Hizo ngome nazitangazia, hili ni tangazo kwa mashetani, kwa wachawi, kwa washirikina.
Mwaka 2024 sina mazoea na wewe shetani, sina utani na wewe shetani.
Mwaka 2024 sina mazoea na wewe shetani, sina utani na wewe shetani.
Kuanzia leo ninakukataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakukataa kwa jina la Yesu.
Kazi zako ninazikataa kwa jina la Yesu.
Kazi zako ninazikataa kwa jina la Yesu.
Maajenti wako
Maajenti wako
2024.
2024.
Kama ni kuoa nikaoe kwa ndoa takatifu.
Kama ni kuoa, nikaoe kwa ndoa takatifu.
Kama ni kuolewa nikaolewe kwa ndoa takatifu.
Kama ni kuolewa, nikaolewe kwa ndoa takatifu.
Kama ni chuo nikapate na mkopo nikapate 100%.
Kama ni chuo, nikapate mkopo, nikapate 100%.
Kama ni masomo nikawe kichwa.
Kama ni masomo, nikawe kichwa.
Kila jambo 2024 nikaweze kwa neno lako.
Kila jambo 2024 nikaweze, kwa neno lako.
Wewe umesema pamoja na Bwana tutatenda makuu.
Wewe umesema pamoja na Bwana tutatenda makuu.
Tena umesema ninayaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu.
Tena umesema ninayaweza mambo yote katika wewe
Pale kazini nikawe kichwa, nikapandishwe madaraja pale kazini, biashara yangu ikawe kichwa, ikawe na kibali pale mtaani, ikafanye kwa viwango.
pale kazini nikawe kichwa, nikapandishwe madaraja pale kazini, biashara yangu ikawe kichwa, ikawe na kibali pale mtaani, ikafanye kwa viwango.
Toka kawaida. Hii ni sadaka ya kuvuka mwaka. Amina.
Yes.
Njoo itoe huku naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia sadaka ya ushindi.
Asante Jehova Nisi, Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Sadaka hizi Bwana ikalete kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo, ikatuanzishie msingi mzuri wa mwaka 2024.
Ni sadaka inaenda kuwavusha, ni sadaka inaenda kunena mema, ni sadaka inaenda kunena makuu, ni sadaka itakayoenda kupambana na nguvu za giza, itakayopasua miamba, itakayevunja maagano, itakayotuvusha, itakayotupigania, itakayetuokoa, itakayetuinua.
Sadaka hii Bwana ikanene mema juu ya maisha yetu, juu ya kanisa lako, ikawe ni sadaka itakayotupa heshima yetu, utajiri wetu, kuinuliwa kwetu, ikasababishe huduma ikainuka, huduma ikaenda mbele.
Sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya kupandishwa, sadaka ya uwezo. Endelea kuomba huku unakuja kutoa, huku unaomba.
Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii, ikawe na kibali mbele zako Bwana, ikatuzalie matunda mema, ikasababisha yale yote tunayatamani yakatendeke, yakatokea, yakafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ukishatoa endelea kuomba, mwambie Mungu yale unayotamani 2024 yakatendeke, yakatendeke. Kibali cha Bwana kikasimame na maisha yako, kikatembee na kazi yako, kikatembee na ndoa yako.
Maana wewe ni Mungu unayetembea katika maagano.
Uwezo wa Bwana ukawe juu yako, nguvu za Bwana zikawe juu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sadaka hii Bwana tunakutolea wewe, ikalete mema, ikazae matunda juu ya maisha yetu, tukazione baraka zako, tukaone mema ya nchi, tukale utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu akakufundisha, akakupe maarifa, ukafungue miradi mipya, biashara mpya, uwezo, mamlaka mpya. Endelea kuomba, omba mtoto wa Mungu, omba mtoto wa Mungu, omba kwa uwezo, omba kwa nguvu, uwezo wa Bwana ukasimame na wewe, nguvu za Mungu zikatembee na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kaachilia baraka zako Baba, kaachilia kibali chako Baba, kaachilia uchumi mzuri, umasikini ukaondoka, magonjwa yakakomeshwe kwa sadaka hizi, mateso yote yakakomeshwe kwa damu ya Yesu, huzuni zote zikaishe.
Bwana akupiganie, Bwana akuvushe, Bwana akakulinde, Bwana akakutetee. Mkono wa Bwana ukaonekane, uwezo wa Bwana ukakupiganie, nguvu za Mungu zikakupiganie yale yote waliokusudia juu ya maisha yako 2024 hawatafanikiwa.
Mwaka huu 2023 mabaya yote yakatuachie, tunapoingia mwaka mwingine. Bwana majeshi, katubariki, katubariki, katuinue, watesi wetu wakaanguke yetu kwa jina la Yesu.
Wale watesi, wale maadui hawatafanikiwa. Bwana akawe adui wa maadui zako, Bwana akawe mtesi wa watesi wako, Bwana akutetee.
Bwana ukawa upande wetu siku zote za maisha yetu.
Yesu akupiganie, Bwana akakutetee, Yesu akakupigania.
Mwaka huu tunaenda kuanza, Jehova Nisi, ukatende makuu, ukatende maajabu.
Endelea kuomba kanisa, endelea kuomba kanisa, omba kwa jina la Yesu, omba kwa saizi saa 6 wanatoa sadaka, saizi ndo wanatamka mwaka 2024 hiki kwa fulani kitokee, hiki kwa fulani kifanyike, hiki kwa fulani kifanyike. Saizi kwenye lango, jamani, nilishafundisha vita ya malangoni, si ndio? Na wanapomaliza kusema hivi wanatoa na sadaka, sio ya hela. Wenzako wanatoa vitu. Sasa wewe unafikiri sadaka ina nguvu? Inua mikono yako juu. Maana wengi mnaakili kwamba nampa mchungaji. Hii inaingia kwenye kazi ya Mungu, inaingia kwenye ujenzi. Mimi sichukui hata 100, ndio maana mimi nimechukua, nimetoa. Saa hizi ni lango, wenzako ndio wananuizia mambo yao. Sasa unashangaa mwaka unaanza, unatembea pagumu, unapita pagumu, wenzako walikufunga mlangoni. Hatufungi ndani ya mlango, tunafunga mlangoni. Bwana asifiwe sana. Januari ndo lango, tarehe 1 ndo lango. Mabaya yote unayafanya hapa, na sisi lazima tuseme hapo hapo ndo kwenye mlango kwamba Mungu 2024 ninataka hiki hapa hapa mlangoni. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru, nimeuona mwaka 2024. Asante Yesu, sifa kwa Yesu, utukufu kwa Yesu. Hivi sasa ni saa 6:05. Haleluya, haleluya.